Maafisa wa usalama walionekana kubadili mbinu ya kijasusi na hata kutumia aina tofauti ya magari kupiga doria. Aidha, wengine walionekana kufunika nyuso zao kwa barakoa na hata kutovalia magwanda rasmi ya kazi. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akisema mbinu mpya zinazotumika ni za kijasusi tu kuhakikisha usalama. Ode Francis alikuwa eneo la Rongai ambako pia anatuarifu kuwa kulikuwa na utulivu na shughuli za kawaida ziliendelea.
Mtaa wa Ongata Rongai ulisalia na utulivu mchana kutwa, shughuli zikiendelea kama kawaida, lakini nyuma ya pazia vikosi vya usalama vilijitokeza: GSU, polisi wa kawaida na maafisa wasio na sare rasmi. Mbinu mpya ikiwa askari waliovalia barakoa wakiwa na bunduki ndani ya magari ya kifahari. Ndani ya kila gari kulikuwa na watu wanne. Kwa ujumla walikuwa watu 12 wakiwa wamejifunika nyuso na silaha mikononi. Tuliyafuata kutoka Ongata Rongai, Kiserian hadi Ngong, kisha kupitia barabara ya Tasia kuunganisha Rongai na Gataka. Hatimaye msitu wa Oloolua ndipo waliposimama.
Ndio hizo, ndio hizo.
Hapa tulikutana nao ana kwa ana.
Gari gani? Eh?
Sorry.
Marcel. Enda kwa lori yetu huko. Gari gani?
Mapara bado.
Sawa.
Sawa.
Alafu na hizo.
Mwaje?
Kama na habari leo.
Niko sawa.
Yeah.
Nini?
Niko tuko sawa.
Aha.
Ingawa kwa sasa siku ya leo.
Eh.
Naomba tu tupatie hii area leo.
Niwape?
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu tuko kazini naomba.
Hata mimi niko kazini, kiongozi.
Eh.
Sasa kwa sisi wewe unaweza jitipia shughuli hapa.
Aha.
Kuna ile Kuna nani?
Sawa.
Katika barabara ya Thika eneo la Allsopps, magari mengi yalionekana yakiwa na watu waliovalia barakoa na bunduki. Vijana wawili waliokuwa nao, lakini walipojua wanapigwa picha, waliwaachilia mara moja. Sehemu nyingi magari mengi yakiwa yamefunikwa nambari za usajili. Tazama gari hili halina usajili na wala kituo cha polisi linakotoka, na iwapo ni la polisi jina linafunikwa.
Yeah, those vehicles, you know that in the security sector there are many measures that are put in place to protect both political security officers not to be targeted in any way and not to compromise security operations.
Wakenya wanapotamatisha maadhimisho ya waathiriwa wa maandamano ya Gen Z, kinasalia kitendawili iwapo serikali itawataja kwa majina na hata kuwafungulia mashtaka waliowaua wana Gen Z au la. Ode Francis, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado, Ongata Rongai.